Bana mtazamaji wa Cawabe Sports na Cawabe Media, tuko hapa Mpira Pesa, tuko na miongoni mwa wadau wa tawi hili la Mpira Pesa. Tunakuja kuzungumza yale masuala ya kimichezo, hususan ni mechi yao dhidi ya Tabora United, miongoni mwa mechi ambayo imeshika hatamu, inazungumzwa sana kutokana na ugumu ambapo Tabora alifanikiwa kuifunga Young Africans, lakini pia anafanikiwa kuifunga Azam. Wao sasa Simba wanakwenda kukutana nayo tarehe 2. Tabora huyo.
Kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Abdalla Saidi Mvimba, ni afisa habari wa tawi la Wekundu wa Terminal. Nadhani kwa gemu la Tabora kwetu sisi Simba tuna malengo yetu, na malengo ni kuchukua ndoo, hatuna chengine. Alafu na bahati tukopo nao kwenye uwanja huo wa Hassan Mwinyi, si kila tukenda pale goli zetu ni nne nne tu. Sasa Tabora ataongea sana, ila ajue kabisa sisi msimu huu tuna malengo yetu kurudisha ndoo nyumbani, sababu hata baada ya Simba Day captain wetu aliongea kwamba ni umefika wakati wa kurudisha kombe moja moja nyumbani. Sasa Tabora asichukulie kama kuna kitu cha rahisi. Wenyewe wanaambia kila nafsi zalikatil maut, kila nafsi itaonja kufa, na Tabora na mwenyewe akiwepo mmoja wapo. Sisi ule uwanja hatuna ugeni nao, Tabora kama nyumbani.
Umemsikia msemaji wao kwenye moja ya interview zake alisema kwamba anataka kufunga mdomo wanaume wote wa Dar es Salaam, akimaanisha kesha mfunga Azam, kesha mfunga Yanga, bado Simba awanyamazishe na nyie.
Unajua unapoongelea mwanamume wa mjini, Simba si ndo tuko sento katikati ya mji. Anapoongelea Yanga iko huku Jangwani chini, Azamu iko Mbande. Sasa yeye asifanyijua wale wenzetu malengo hawana, plan hawana, wana mdomo. Sisi tuna malengo yetu. Alafu wanapoongea aongee kwa heshima, anaongea na klabu ya sita Afrika. Sisi tunawabeba wote mpaka Kongo wapi huko mpaka yeye mwenyewe akiwepo. Sasa anapoongea kama anatafuta kujibrandi, sisi tunamsaidia kitu kimoja tu. Kwa hii promo anayetafuta sisi tutamsaidia tu, watapata mapato mengi, hicho ndo atakachokipata, lakini asitegemee kupata pointi hata moja. Sisi tunakuja na kauli yetu ya Kizalamu, hajawafunga Wazalamu, kafunga watu wa mbali. Wazalamu wanakwambia ubaya ubwela, ili neno ni zito.
Tabora lakini amemfunga Young Africans, timu ambayo na yenyewe ni ngumu kidogo, ilikupa wakati mgumu kwenye mechi yenu ya kwanza ilikufunga.
Yani maana yake Tabora kwa Yanga lazima aongee, kwa sababu Yanga ndo klabu ambayo inaongoza kukimbia kwenye uwanja la Hassan Mwinyi. Mimi nilienda nikapiga 4 pale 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 nyumbani kwao. Na hata sasa hivi na uhakika kabisa hii mechi ya pili Tabora akianza kusema ataleta tena Chamazi. Yaani maana yake kama wenyewe wanasikilizana. Sisi hata kama kimfunga Yanga, ila sisi tuna malengo yetu. Na pale si Tabora ni nyumbani. Na sisi Wazalamu na Wanyamwezi mtu na mtani wake. Sisi kokote tukija tunalala, hatuna pressure yote. Kama kamfunga Yanga, kamfunga Azamu, ila wanapocheza na Simba wanaongelea nyama mkubwa.
Tabora wana kwa tambo zao na wenyewe wanahitaji ubingwa. Unajua Tabora United wanahitaji hata kama wakikosa ubingwa angalau wafike kwenye zile top 3 ama top 2, hata kama wa kwanza wa pili awe yeye. Sasa nakwenda kukutana naye, ana hakika kabisa akifunga Simba ameshajitamanaisha vizuri katika msimamo wa ligi kuu. Wako na wachezaji bora akina Offen Chikola. Uogopi kaka?
Hawa wa kawaida ndo akina Chikola tokea kwa Geita huko. Unapoongelea Simba sasa hivi angalia pale juu kuna mtu ana goli 7 na assist 5, alafu ndo msimu wake wa kwanza. Hii ni ya kawaida tu. Sisi hatuna pressure. Mwalimu wetu juzi ndo katuambia Simba tushafika at least kwenye asilimia 60. Sasa hatujajua kishafika 100 itakuwaje.
Kwamba bado mnajitafuta, bado hamjafikia level hii.
Bado tunajipanga yani tuna asilimia 60 kwenye ule utundu wake anaofanya mwalimu wetu. Sasa ikifika 100 sijui itakuwaje yani. Tabora ajiangalie, maana Dar es Salaam kama sio 3 au 4, maana na Fountain Gate wananichanganya nilipiga ngapi. Sasa ila ajue kabisa ile Simba sio Yanga wala sio Azam.
Tabora kaahidiwa milioni 50. Wewe huiogopi kama chachu ya wao kuweza kujituma zaidi dhidi ya michezo yote mingine iliyopita ambao wameshinda aliahidiwa pesa, na wao sasa ilivyofikia kwa wakati wa Simba wameahidiwa zaidi ya zile za nyuma?
Si kwa Tanzania tushazoea, maana timu zote zinaahidiwa hela. Hata wenyewe tulipokucheza na Singida mechi ya mwisho, Singida aliahidiwa milioni 140 na mwisho wa siku tukaacha wamelala pale uwanjani. Ila mimi ninachofia tu zile hela wanazoziahidi wajiandae pia kuwabembeleza tu wachezaji wao baadaye tukishaacha wamelala tu. Ila kwa Tanzania sisi tushazoea, ndio maana sisi Simba kimataifa tunafanya vizuri kwa sababu sisi ligi yetu ya nyumbani yani sisi tunapambana kweli. Sio kama wale ndugu zetu ambao sasa sana mwanafunzi wa darasa la 7 kagezia mtihani anakuja kufeli kwenye mtihani wa form 2.
Jitahidi nyuma kwa wakubwa na shida.
Sasa ndo kama ndugu zetu. Ndio maana hata kuna mwalimu aliongea ligi ya Tanzania na ushindani.
Kameangalia kwenye taasisi yake anaifanyia kazi. Yaani maana yake iko sahihi. Sababu mchezaji anacheza mechi tayari ana mkataba kabisa, bwana hii mechi usikaze, kwa hiyo tunakusajili huku, mpira umeisha au mwalimu kaukataa, zote ndo zile zile tu. Sasa
Kama ndio ile misimamo yenu ya kusema GSM anatia mkono kwa namna fulani.
Hiyo ndo hiyo ipo pale pale. Ndio maana sisi malengo yetu kuwagonga wote, yani wote tunachukua pointi tatu wote tu. Kama ndio Tabora anakuja na tunamchukua nje nje ndani sita, tunaenda kule kwa Fountain Gate. Yule Fountain Gate kidogo tuna bosi wao ni Simba mwenzetu, na tunakuchukua tatu vile vile tunaongezea tunakuwa sita. Tunakuja Dar es Salaam hapa tuna watu wengine tunaweza tukusini kwa na Mungu, hesabu zinahesabika tu.
Kwani hili swala la GSM labda kudhamini timu zaidi ya mbili, zaidi ya saba nadhani kwenye ligi. Hili kwani kwa upande wa Simba wao linawaumiza kiasi gani? Mbona timu zingine hazizungumzi? Lakini utawasikia Simba GSM GSM.
Kwa Simba sisi haituumizi, ila tu kwa utaratibu wa mpira hii iko tofauti. Ndio maana watu wengi wanakuwa na
Kwa nini iko tofauti? Mtu ameweka hela zake.
Yaani maana yake mtu anaweka hela zake, ndio mwisho wa siku unakuja kusikia ukiifunga Simba kuna hela, lakini ile timu ikicheza na Yanga ausikie hela inawekwa. Yaani maana yake wale wenyewe wale masponsa hao ndio wanaweka hela. Mjisahau hata siku moja na nyinyi mjiwekee, unatoa fungu, mkitufunga Yanga basi kuna
Unamaanisha kwamba hata hiyo milioni 50 inawezekana kuna mkono wa GSM.
Simetoka kwenye kinywaji chao cha maji kile. Kuna kinywaji cha energy yule ambaye ni mdhamini wao.
Unalipa za ndani.
Hiyo ndio ilivyo, mdhamini wao kinywaji cha ndani si ndio yule anatoa bonus na anajua kabisa hela nimeweka tu. Hii hela haitatoka tu.
Hawezi kuipata.
Hawezi kuipata. Yaani kama anaageleshea tu. Si Tabora nyumbani hatuna hata pressure.
Sasa kwa minajili hiyo labda hamuoni kama hata mbio za ubingwa zitakuwa ngumu kwa miaka kadhaa, kwa sababu wao kama wanadhamini timu hizo kuna wepesi wa kupata matokeo.
Hamna, hili neno la ubaya ubwela ni zito sana. Yaani Ili tumejipanga nje nje ndani, kivyo vyote utapigwa, usipotaka utapigwa.
Zito sana.
Yaani Hakuna kuchekecha.
Unajua kuna sehemu mnachekecha.
Sisi tumejipanga, tuna malengo yetu. Simba mpya ile. Tulitia Simba mpya kama ile tukachukua misimu minne mfululizo. Na sasa hivi ndio imekuja Simba mpya nyingine. Utegemee kuna nne nyingine mfululizo.
Kwamba baada ya hili sasa ambao mnaling'ang'ania sasa hivi kuna matatu mbele.
Kuna hesabu ndo zimeanza. Masamia tunampigia kula atatoka. Masamia atamaliza muhula wake wa mwisho, atakuja mwingine. Si bado tunaendelea kula burudani.
Mkawi kusema Mangungu wafai nyie, tunakumbuka.
Unajua hao ni, unajua kuna mshabiki afu kuna mpenzi. Sisi ni wapenzi wa mpira. Sisi sio mashabiki wa mpira. Mpira bongo unaujua una siasa nyingi sana. Hawezi kusema sijui Mangungu pale hachezi. Nadhani sasa hivi kidogo kuna vitu wanaanza wenyewe kuviona. Mpira wa bongo ni nje nje ndani. Ndio maana wanapomba Simba nguvu moja. Na wewe kabla hujamlaumu Mangungu, wewe cha kwanza naye toa nguvu moja yako tuone. Umejipambania nini? Kama sisi wengine tunakaa kama Londo, kesho siku ya mwisho kuishi Dar es Salaam, tuondoka zetu, tuenda Bukoba wapi Tabora kupambania Simba, kutoka hapo tunaingia Manyara, Mungu akitujalia Dar es Salaam mwezi tarehe 8 ndo tuko mjini.
Popote mlipo, popote ilipo Simba nyie mnatia.
Na sisi tupo kivyo vyote. Tena sasa hivi tumeanzisha mfumo, tukiingia mkoani tunapiga jogging jioni, watu wajua kabisa kuna watu kutoka mjini wameingia.
Simba na nguruma.
Sio watu kutoka Mbande au Jangwani, watu kutoka mjini Kariakoo wameingia.
Sasa tukirejea hapo hapo kwenye mchezo wenu dhidi ya Tabora. Binafsi nadhani huu mchezo kutokana na watu jinsi ambavyo wanauzungumzia, kuna wachezaji ambao ni wakongwe sana katika kikosi kile. Tunaamini wakina Makambo, pamoja na kwamba kuna tetesi kwamba Makambo hatakuwepo katika huo mchezo, lakini wapo wakina Yokbasoni na wengine wakina Offen Chikola ambao wamefanya vizuri katika michezo kadhaa. Labda hawa hawawi chachu kwenu kusema kwamba kwa wachezaji wetu ambao ni wachanga na wale wana uzoefu, ile kauli ya ubaya ubwela kama wao wanaifahamu vizuri hivi.
Hawajui ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela ni
Kama mnapopita wao wakawa wanapajua.
Hiyo Unapoambia ubaya ubwela, yaani maana yake ile neno ni zito.
Kutoka Jangwani.
Na ile neno unaweza kukaa mwisho wa siku tumekaa tu. Yaani kama kimfano nakumbuka tulienda Bukoba mwaka jana tukapiga picha, kuna mtu akamwambia, naona sasa hivi Simba amebakia na kibegi cha magoli cha makombe tu basi. Sasa ile neno ubaya ubwela mwisho wa siku maana yake umeyapanga. FA lile pale. Unalipanga ligi lile pale. Yani tayari ndio hapo ndo ubaya ubwela, unasema ubaya ubwela kweli. Sasa kina Chikola kina nani ubaya ubwela wala hawajaujua.
Kwani hili neno la ubaya ubwela kuna kitu mmekificha hapo watu wakifahamu?
Neno lenye hamasa. Yaani sasa mtu akuitendea kwamba twende tukale hapo ndani unakuta unaambiwa piga deki. Wakati tudi yako tayari ishaingia kwenye kula.
Sio kupiga deki. Ndio kama ile neno la ubaya ubwela.
Basi sawa, hebu tuhamie kwa watani zako hapo Young Africans. Wao wana mchezo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wao wa ligi kuu. Baada ya wao mnacheza nyie. Wewe ukitizama Young Africans kwa upande wako, hauoni mazuri hata moja?
Cha umuhimu unajua tushazoea Yanga na Kagera wakikutana, ila ilikuwa zamani zamani kidogo mpira ulikuwa tunauona, lakini sasa hivi kidogo ni kama kwa si watu wa Tanga tunasema kama mtu na odo wake yani.
Kama
Mtu na odo wake yani. Yani maana yake hatuwaelewi elewi.
Hawaeleweki
Tunashangaa imepigwa mashine, kipa akapiga magoti kama vona Zanzibar ile Metacha pigwa mashine, mtu kapiga magoti kamba. Ila cha muhimu najua Kagera atapambana kwa sababu Kagera mpaka sasa hivi nahisi kama sio 11 12 ndio point ambayo iko nazo. Sasa kama akiendekeza kufanya ile family friend yatamkuta tuna yeye kudidimia chini.
Lakini huu moto wa Gusachia kama unaonekana kwenye ligi kuu unawaka sana.
Wa Gusachia.
Watu wanakula tano tano.
Lakini unajua washa paralyze, maana Gusachia ndo asharudi tena kwenye ligi kuu. Maana ile Gusachia ilikuwa sio kwenye ligi, ilikuwa kule yani. Nadhani hata juzi wenyewe uwanjani wanatoka wanasema, huyu Mwarabu angekutana na ubaya bwela huyu, angekuwa tayari kishaumia. Yani wenyewe akili zishaanza kuwaingia. Na hicho kitu ndio kwa nakitaka sisi. Unajua Waswahili wakwambia usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Sasa maana yake unapodharau robo robo tu robo robo, mtu anavyoambiwa kaingia mara sita bila kustuka, sio kitu kizuri. Watu wanafanya kazi.
Wao wameitafuta robo ya Gusachia lakini
wapi? Wamegezea mtihani wa darasa 7 wamefeli form 2.
Sasa kwa upande wa ligi kuu Young Africans, hili neno la Gusachia, huoni kwamba kule kuondoshwa kwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hauoni kama wao nguvu yao kubwa wataielekeza kwa ligi kuu?
Yani sio nguvu tu, unajua tuongee kimpira tu, sababu ligi yani kama wamestukiza. Yani kwangu mimi binafsi katika timu ambayo naziona zitapata faida ni mbili tu, Simba na Yanga. Ni kitu ambacho kimetokea kwa mara ya kwanza na watu wa kitu kama hicho hawajawahi kufanya kukiona, alafu na nyuma wenyewe wajua kosa la kwanza walikosea ni TFF. Kipindi kile walivyoingia mkataba wakasema ni mkataba kama mpaka Shafi Dauda alioja akafungiwa ile. Yaani pale ndo tatizo lote lilikuanza. Sasa maana yake hata sasa hivi walivyoingia kwenye nani, kwenye hizi baadhi ya timu yani watu wanajua walimotoka kule wameingia kwa staili ya huku. Sasa tatizo lilianzia kule kwenye ile issue na TFF. Ndio maana watu wengi wanakuwa hawaiamini kitu kama hicho.
Sawa, basi neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wenu dhidi ya Tabora United.
Neno la mwisho kwa mashabiki wetu wa Simba, kwa wale ambao uwezo wa kwenda mikoani ambao hawana, tujitahidi tu kuiombea timu yetu, tuchukue pointi 6 kabla tujaja Dar es Salaam kuvunja jungu. Kilichobakia ubaya ubwela, Simba nguvu moja, nguvu moja tuione kweli sasa. Tunatakiwa mtu upambane. Sio nguvu moja unakaa kijiweni unaanza kuongelea vibaya viongozi, wachezaji, hicho kitu msimu huu wana Simba wote tunatakiwa tuwe jambo moja, tushikamane, lazima tutoboe.
Shukrani.
Pamoja.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.